Na mpira fulani utanipa foleni, mimi nimechochola tu na bodaboda nini, bado siko pale. Lakini
Kwamba
Yeah.
Ndaro ako na mpira mkubwa.
mpira
Mpira wa kutosha.
Oh, dai bwana yeye ni naomba umwambie Pure
kwa ana experience
Yeah.
kwamba msamaha wangu mfikie hapo, na nafika sio muda mrefu, kwa sio muda anakuwa mlangoni.
anatimba hapa.
Bana, noma sana.
Alright.
Sisi time yetu inaruhusu sana mpaka time ya 10 kamili za jioni, kwa hiyo utapiga naye story hapa.
2 3.
Tumezungumzia mambo matano.
G-Boy, ngoja kwanza. G-Boy, mambo matano it's a banger.
Yeah. Yeah.
Nimepita kwenye biography yako pale umeandikwa ni umeandika professional mwandishi. Au vibana eh?
So
Professional, yeah.
Sasa kwa nini una mpira?
kitu kidogo.
Ni kwamba uliamua kupita pita Njoro ufike chap ama vipi? Maana kazi unayoifanya kwenye uandishi sio kitu kidogo.
Hilo nalo la kujiuliza.
Sasa mimi naweza nikasema sisi waandishi tunatofautiana, si ndivyo?
Alright. Wewe unaandika bure.
Mimi naona sio bure. Mimi sikuwa naandika nikiwa nimetarget hela.
Oh.
Yes, mwanzo kabisa hiyo hela ni session studio, kuna hizo percent na nini. Mimi mwanzo sikuwa nimetarget hizo. Nilikuwa nimetarget family, kwa sababu dream yangu mimi ni kuwa artist, sio kuwa songwriter. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuwa na watu ambao watu nikiwa karibu nao, hata kama nisipopata pesa kwao, watanipa ukaribu na support ya kunifanya siku nikifanya kitu changu waweze kusupport kwa namna moja au nyingine, ili mradi kesho mi pia niwe hizo percent kwenye hizo 100 nichukue zote za kwangu.
Alright. Watu wengine.
Kwa nini kila siku nichukue 10% kwenye nyimbo ya mtu? Kwa hiyo target yangu ilikuwa sio hela, japokuwa
Sasa target imebadilika ama bado iko hiyo hiyo kwamba sio pesa?
inabidi ibadilike, kwa sababu kama sasa hivi niko on trending, ukiingia hata TikTok hamna mtu anayesumbua kama nyimbo yangu inasumbua.
Alright, ushabadilisha au bado?
Kwa hiyo ndo naelekea kwenda kubadilisha kidogo, nitabadilisha kwa sababu nilikuwa nafanya kwa sababu sio kwa sababu ya hela, kwa sababu ya kupata nafasi, lakini pia thamani yangu inapoongezeka lazima price yangu iongezeke. Yes, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu nilikuwa nakiwazia sana kwenye hizo hela na nini, japokuwa session studio huwa na tunalipana, tunaelewana, tunakubaliana, lakini huwezi kusema kwa Tanzania session studio mtu atakulipa utanunua ndege, gari, meli, hapana bado.
Itaongezeka pia. Yes. Sorry, hizo session studio zikoje ambazo unafanya watu wakulipe?
Okay, session studio.
Kwa sababu wewe ni mwandishi lakini pia unaimba. You are not a producer.
Yes, session studio ni unapokuwa kwa mfano kama producer anapokuwa studio analipwa percent kivyake, na session studio yani ule muda anaotumia na wewe studio una malipo yake.
Oh. We.
Yes.
All right.
Kwa mfano kama labda nitole mfano mshikaji wangu naweza kumtaja labda Istukizi. Ukimlipa nyimbo moja labda milioni 6 au 5 au 7, hiyo haihusiani na percent za kwenye platform za kwenye biashara zingine, hiyo ni session studio. Kwa hiyo mimi pia nalipwaga zile session studio, lakini naweza nikaweka wazi hapa leo kwa mara ya kwanza East Africa Radio, pindi la wajanja Planet Bongo, au sio bwana?
Yeah. Aha. Yeah.
Sijawahi kuchukua percent hata moja ya mtu.
Do.
Yeah.
Kwa nini? Ndio hiyo kufanya for love, kutafuta family ama nini?
Yes, hiyo family na nini, lakini pia mara nyingi ukiweka ukakasi mwingi kwenye biashara ya mtu pia naye bado system haiko sawa. Yaani system tu ya sisi songwriters na nini bado haiko sawa.
All right.
Kwa hiyo huwezi wewe ukataka kuja tu alafu uanze kuleta system zako. No, tunaweza tukaenda na system, lakini for me kitu kikubwa kabisa kilikuwa ni kwamba sitaki kuja kuwa eti mimi ni mwandishi, mimi ni artist.
Naoma sana.
Artist, yeah.
Kwa hiyo hivi vitu napitia ni alfu sasa. Main point ni kwamba mimi ni rapper. Hata kama hizi nyimbo naimba imba na nini, lakini ukinisikia uimbaji wangu siimbi kama waimbaji wanabarikiwa sauti nzuri.
Wengine.
Kwa Mwenyezi Mungu alinipa melody za kuimba, akanipa maneno mazuri ya kuandika hata nyimbo ya kuimba, lakini kaninyima sauti. Kwa hiyo hizo nyimbo nisipompa Nandy mimi siwezi kuimba, nisipompa Yami siwezi kuimba, nisipompa Jide siwezi kuimba.
All right. All right. Usipompa dada mkuu.
Mimi Maz, Maua Sama wote hao.
Yeah.
Umewaandikia.
Yes, mapoa tu si ndio lina bado la trend. That's my
Lina
Ni wewe pia mwandishi.
song. Yes.
bang. Yeah.
Kaka, tuanze kuchukua hela chap. Yaani mimi nakwambia tuanze kuchukua hela kwa sababu you deserve.
Mirabani mingi sana.
Hiyo ni ya kwako. Kwa sababu gani?
Yeah.
Sasa makubaliano yetu yakuwa hivyo.
No, unajua wewe unaweza usione kitu, unaruhusiwa mtu mwingine kuona kitu kutokea kwako.
Yeah.
Kwa bila shaka wameona kwamba you have something, inabidi kikulipe hicho kitu.
Yes.
Umezungumzia session studio. Hivi ukimwandikia mtu ngoma inatakiwa anaporekodi uwepo?
Sasa inategemea na huyo mtu yeye anatakaje. Kuna mtu ambaye anajiweza, anajiamini kwamba hiyo ngoma, kwa sababu mimi nataka niwaelezee watu jinsi tunavyoandikiaga watu nyimbo. Mimi ninavyomwandikia mtu nyimbo, nampa nyimbo ikiwa complete, imekamilika, melody, Maneno, kila kitu, yani nakupa wewe unaenda kuimba kama cover, kama unavyokwenda wanaimbaga karaoke labda.
Mpaka melo.
Yes, ndo nampa. Kwa hiyo kuna mtu anataka kitu kiwe ile 100%, anasema hapana, lazima uwepo. Kama kuna sehemu na shake unaweza ukaniambia tukaweka sawa.
Alright.
Lakini kama kuna mtu ambaye anajiaminia, nitarekodi labda kwa mfano kwa Kimambo, nimeacha nyimbo kaipenda, tumemalizana, akaenda kwa Kimambo kwa muda anaotaka akafanya nyimbo yake.
Oh.
Lakini mara nyingi kila mtu ninayemwandikia nyimbo mara nyingi na kuaga pale ili nihakikishe kazi yangu ninayoifanya unaifanyaje.
Inaenda vizuri.
Kama kuna kitu unashake, haijalishi wewe ni nani, nitakwambia hapo umeteleza, unatakiwa
Yeah.
Alright.
kufanya hivi.
Tuzungumzie studio session hii hapa ya Mambo Matano.
Bana G-Boy.
How was it? Na maana tunajua dada mkuu so mtu mrahisi rahisi hivi kukaa na mtu karibu hivi, tunajuaga zile pale. Hii ya Mambo Matano ilikuwaje? Mlikuwa naye studio mna rekodi na ilikuwaje akakupata ukamwandikia?
Okay, sasa mimi kipindi tunatengeneza hii nyimbo nilikuwa niko kwa darasa, na nilikuwa nakaa kwake pia, yani pale nyumbani kabisa na bro wangu anaitwa Darasa. Kwa hiyo Bob Junior alinipigia simu akaniambia niko kwa Jide tuna beat na nini, lakini nimemwambia na msanii mkali sana tuje tufanye kitu kitakuwa bora zaidi na nini, kwa sababu anahitajika kubadilisha kidogo radha, isiwe kila siku anafanya kitu anafanya kila siku. Kwa hiyo Bob Junior akaniambia bwana njoo faster. Ubaya sasa Bob Junior alikuwa amemwaminisha Jide kwamba huyu anayekuja ni kama sijui Jason Derulo, I don't know,
Ukali wake ule.
yani jinsi alivyokuwa amemwaminisha, hata mimi mwenyewe akaa sasa amenikata kwamba sasa nikienda pale kitu kisitokea anachokisema inakuwaje.
Yeah, itakuwaje?
Unazijuaga zile?
Yeah.
Najua
Unaitwa sehemu unaambiwa huyu anayekuja
Expectations zile.
ni noma na nusu.
dunia nzima ndo huyu sasa G-Boy. Yaani sasa hivi kaka sasa umekimbia umepazidi kwenu, lakini shout out sana kwa Bob Junior. Tena mimi kila mtu napenda kumpa maua yake. Yaani Bob Junior salute sana.
Bana, yeah. Speaking of Mambo Matano, kuna story ambayo yeah.
Hajamalizia sasa ilikuwaje mpaka umefika kwa Bob
Yes.
Sasa imagine mimi kwa Bob Junior nilikuwa naenda kutengeneza my brother.
Junior?
My brother.
Kwa Bob Junior mimi kwa Jide siku ile nilikuwa naenda kutengeneza nyimbo nyingine tofauti.
Sio Mambo Matano.
Sio Mambo Matano. Mambo Matano mimi nimeanza kuandika kwenye boda boda, nikawa nasema in case nikienda pale hiyo beat nimeitiwa sijui chochote, kisipotokea kitu ambacho jamaa ameniaminisha inakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa na ile in case. Kwa hiyo nikaa kwenye Yes, Mambo Matano mimi nimeanza kutengeneza kwenye boda boda.
Mambo Matano ilikuwa in case.
Mimi mtu wa boda boda, sijafika bado kwenye mamipira.
Ah, wewe kweli kwako
Okay, tuna na magari ya wanangu na nini. No. Mimi ni mtu wa faster. Mimi ni mtu wa faster. Uliza hapa nimefika saa ngapi?
All right.
Niko nje kabla ya muda. Kwa hiyo niko kwenye boda nini bwana niwahi kwa sababu nimeitwa na yule sio dada mkuu, yule ni mama wa muziki wa Bongo Flava.
All right,
Yeah.
Kwa hiyo kama nimeitwa na mama lazima nipepee boda wangu namuita bwana, hakikisha unakimbia panapostahili kukimbia, lakini tufike haraka.
sure thing.
Sio ukimbie kwenye kwa hiyo nimeanza kuandika kwenye boda boda nyimbo ya Mambo Matano.
Boda boda.
Kwa hiyo nimefika pale nimekaa kimya, tumefanya nyimbo ya Jide ambayo nimeitiwa ilikuwa kali sana. Lakini baadaye kabla tuondoka nikamwambia bwana mimi nilikuwa na kitu hapa mkikisikiza. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika tu chorus na vitu vidogo. Imagine hiyo nyimbo mimi nimeandika dakika 15. Do.
Hiyo yote mnamuonaje uko kwenye boda boda?
Kila unachokisikia na hiyo nyimbo ndio nyimbo pekee ambayo mimi nimetafutwa na watu sikuwahi kutegemea watanitafuta kunipongeza kwamba hey, umeandika hii.
Baada ya kuifanya sasa.
All right.
Yes.
Kwa hiyo ulipomwambia Jide kwamba sawa tumefanya hii ambayo umeniitia lakini na hiki kitu.
Noma.
Na kitu yes. Akaniambia it's okay, just play. Na bahati nzuri nilikuwa na beat.
All right.
Kwa hiyo nikaweka beat pale kuimba. Jide akaniambia sasa hii nyimbo hii tunaua leo leo. Yani hii nyimbo haihitaji kesho. Yani hapa wewe usiondoke. Kama kuna something na nini, yani wewe don't worry, tuue ile goma.
Sawa. Hapo tuzungumzie kwenye mashairi na kile ambacho kimezungumzwa humo ndani, kwa sababu wakati imetoka hii ngoma ilileta utata kidogo. Watu wakafikiri kwamba kilichozungumzwa mle ndani ni kuhusiana na marehemu Kapteni Jihabashi Gardner, na wewe ndo mwandishi ambaye ulikuwepo pale, ideas na vitu kama hivyo. That's true kwamba huo wimbo ulikuwa umeandikwa specially kwa ajili ya marehemu?
Sasa hizo mitikasi mimi nimekutana nazo sana, na katika kitu kinanikata ni hicho, kwa sababu hata mimi yani nimeumbwaga tu automatic. Ukiacha sanaa, mimi sio mtu tu wa hizi mambo za nani kumkwaza mtu, naweza nikatumia lugha hiyo. Mimi tangia niko shule, tangia mpaka hapa sasa hivi ukija kukutana na story nimemkwaza mtu, basi huyo mtu ndo kanikwaza mimi. Kwa hiyo hamna kitu kimenikata kama hiyo story ya my brother, I say rest in peace. Lakini mimi kipindi naandika hiyo nyimbo, imagine naandika kwenye boda boda, yani hakunaga Jide kaniambia kitu, hakunaga chochote. Mimi niliwaza tu kwamba kwenye maisha watu wanaishi ya mahusiano, si ndio? Unaweza ukamtupa mtu, unaweza ukafanya nini, na watu wengi ndio tunaishi hivyo. Kwa mfano labda mimi Labda nimewahi kupitia mahusiano zaidi ya 4 5. Kwa kuna watu nimewahi kuwatupa au watu unaweza nimewatupa kesho wakawa wako poa wakaendelea na maisha yao na nini. Kwa hiyo hiyo kitu nimeitengeneza karibia 100%, asilimia 85. Watu wako wanaishi hiyo maisha, sio huyo mtu ambao wanaishi wamelengwa. Kwa sababu mnanionaje, ni yuko sawa, mnieleze. Unaweza ukasema hata kwa ex wako ambaye mlikuwa naye shule, si ndivyo? Yes, unaweza ukasema chochote. Kwa hiyo mimi sikuwa wallahi kabisa sikuwahi kuwaza nimemlengaga mtu, lakini hiyo kitu imekuja kwa sababu ya hizo story na Jide na marehemu, imekuwa vitu vimeconnect, lakini hapana, katika mtu nilikuwa namheshimu pia ni yule brother, amefanya vitu vyake mpaka amemaliza mwendo wake.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Hii ni Planet Bongo.
Nusu saa hii ya Planet Bongo imeletwa kwenu na Airtel. Enjoy data na data.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
Pale mtu kama Lord Music, ya vijana ambao wamehusika kwenye mikwaju mingi ambayo imetengeneza historia kwenye muziki, si ndio?
Mtu kama Paso pia, yeah.
Sasa kakaangu, which is good for the game. Nataka kakaangu niambie, tumeingia sala hip hop, sala mwisho kabisa. Siku hizi hatuiti saa gumi jeusi, tunaita saa gumu jeupe limetakata.
Sala mwisho la hip hop.
Hauchani tena kakaangu, hata tukikupa beat hapa naambia unaweza kukimbia sasa hivi,
Naachana, lakini sasa ubaya inatokea tu, kuna muda. Nilikuja mara mwisho hapa vitu vilipotea kichwani.
si ndio?
Vitu vilipotea kichwani. Tunachana, tuna rap, tuna nini, tunachana.
Ngoma yako ya mwisho ya kurap ambayo umemwandikia mtu ni ngoma gani?
Hiyo siwezi kutaja. Hiyo siwezi kutaja kwa sababu watu wa kurap hawa kumwandikia mtu zipo tena sio zipo ambazo zimeiti kuliko hata hizo nyimbo za kuimba.
We.
Lakini yes, lakini sidhani kama mtu wa kurap inakuwa yuko proud sana kuonekana ameandikiwa.
Lakini ni ya darasa.
Hapana, darasa mimi sijawahi kumwandikia nyimbo.
Unadhani kwa nini wasanii wa kurap wanaogopa kuonekana kwamba fulani kaandika ngoma, lakini huku kwenye kuimba sometimes sasa hivi imekuwa fresh, yani mtu anasema kabisa,
Fresh tu.
Sasa kwenye kuimba hizo melody na nini na nini unaweza ukapewa, lakini sasa wewe kama rapper na unaandikiwa. Kwa sababu kurap ni wewe unaweza nikakuandikia kwa rap.
si ndio? Na kawaua
Muuza bucha anamwandikia na rap. Kwa hiyo kama wewe una rap na huwezi kuandika, hau deserve kuwa rapper.
kwa au walioandikia wana feel hiyo kwamba itaonekana kwamba mimi nakuja naandikiwa wakati mimi
Ni kitu kikweli ni kitu kibaya. Yaani mimi nimenyooka msafi. Yaani mimi nimenyooka, nakwambia tu kweli. Mtu rapper kuonekana kama unasaidiwa kurap tena sasa inakuwa nini? Kwa sababu kurap ni kama kuongea. Unajua hapo naweza nikarap, si ndio? Hapa tuko hapa, si nini tuna chata. Si hivyo kila mtu anaweza kufanya. Sasa hata hicho kitu wewe pia kama kinakuwa unasema tena kuna mtu anakufanyia. Maana yake hata muuza bucha, hata mtu anauza vitumbua anaweza karap.
Kaka huyo muuza bucha umemtaja raundi 4 hapa, unamrudia kweli?
Yes.
Una experience ya kuuza bucha?
Mweremula Mkuria wewe.
Kwamba Remula anahusika hapo kwenye muda mwisho.
Mweremula Mkuria wewe.
Bana, hii ngoma ambayo umefanya na Ndaro.
Yeah.
Mimi by the way mimi kopo hili nilikuwa nalo by the way. Nishalisikia sana kwa mlango pale, nilipita siku fulani hivi nikawa nalo nikalisikiliza. Ulikuwa umelimaliza kaka?
Sasa hii nyimbo
Ilikuwaje sasa Ndaro kamleta au ulipita na upepo ukaona jamaa ili penzi lake kama lina doda doda na yule mtoto Tunda, tuondokee humu humu?
sasa mimi naenda chap chap hapo kwa sababu tuliko na masaa ya watu, si ndivyo? Ndio.
Time ni yetu pia.
Okay.
Yaani uko free kuzungumza.
Sasa mimi ni mwandishi wa nyimbo nyingi. Kwa hiyo mara nyingi muda wangu nautumia studio. Mimi nishakaa studio wiki sijarudi nyumbani kwangu. Na nikaoga hapo hapo, nikalala hapo hapo, nikala hapo hapo wiki. Inatokea sio mara moja. Kwa mara nyingi nashinda studio. Sasa studio siku hiyo nimetengeneza nyimbo, najikuta nimetengeneza hiyo nyimbo ya joke, hiyo haupendwi. Hiyo nyimbo iko kabisa automatic ni joke. Kwa sasa nyimbo kama hiyo siwezi kumpa Yami, siwezi kumpa Nandi, siwezi kumpa Mimi Mazi, siwezi kumpa Maua. Yaani ni nyimbo ambayo iko na joke, iko na style yake. Kwa hiyo nikaona okay, mimi nimewahi kuandikia watu nyimbo nyingi zimeiti ziiti ambazo kila mtu anazijua zinafika hata 10 ambazo zimeenda number 1 on trending kwenye kila sehemu, si ndivyo? Lakini mimi sikuwahi kutoa nyimbo tangia nizaliwe ya kwangu. Kwa hivyo nikaona sasa kama hii nyimbo sioni mtu wa kumpa, inawezekana hii nyimbo mimi nikaifanya, lakini sasa hii nyimbo ni ya joke, nafanya nini?
Ndaro ni mshikaji wangu ambaye tumejuana miaka 2. Leo nawapa hii Ndaro. Ndaro ukiacha talenti yake ya comedy, Ndaro ni mchoraji wa mkono mnoma sana. Mimi naanza kujuana Ndaro, yeye alikuwa shabiki yangu, hakunaga mtu anamjua.
Na alikuchora nini?
Alinichora na akaniambia mimi nimekuchora my brother, naomba uone picha yako na kutumia. Nikamwambia usijali kijana wangu, hebu tuone hiyo picha.
Si ndio? Kwa sasa hivi kwenye kopo hili ukaenda kama na ublaza hivi.
Yes, kwa sababu yeye yes, sasa ndo nakupa hiyo. Amenitumia ile picha, nilipenda sana na bahati nzuri tukaanza kuwasiliana, nikamwona da ni mchizi poa, yani hata roho yake. Yani inawapa kabisa Ndaro, unayochukua maua yako. Mimi namwagaga tu. Tena mimi sasa hivi namwaga shamba, simwagi maua. Ni chukua shamba lako kaka, yani you are mtu mmoja mzuri sana. Kwa hivyo nikawaza nimetengeneza ile nyimbo na Ndaro, imagine tangia tumejuana miaka 3 sio 4 hatujawahi kuonana, tunawasilianaga kwenye simu na status. Kwa siku tunarekodi hiyo nyimbo ndo mimi mara ya kwanza nakutana na Ndaro.
Bana bana. For the first time.
Licha kukutumia picha.
Licha kunitumia picha ya hivyo. Siku hata kwenye show nilikuwa naenda show zao zile wanafanya za comedy, sikuwahi kupata nafasi ya kumuona Ndaro. Kwa hiyo siku nafanya hiyo kitu ndo tunaonana and naona mchizi ni uko poa, bahati nzuri yeye anakuja anasikiza ile nyimbo, yeye ndo kaipenda kuliko mimi. Hii sasa si kesho itoke.
Da.
Hii tushuti ile ondoke, yani kaipenda. Kwa hiyo ile nyimbo ilikuwa ni ya joke na mimi nilikuwa natamani kupata mtu ambaye anaweza tukafanya wote hicho kitu cha joke isionekane iko serious, ni kama starting point kwangu, si kufanya nyimbo. Kwa hiyo mimi kwangu si hesabu kama nyimbo, na hesabu ni starting point. Nyimbo linakuja.
Kwa ndo maana umemwachia ikae kwenye platform zake yeye.
YouTube yake. No, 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 huku kwenye platform zingine zote ni kwangu.
Lakini YouTube ndo maisha kwa sababu ndo goma linaondoka sana kule.
Yes, sasa uzuri mimi nakuwa muwazi. Ndaro ni mtu ambaye YouTube yake ukiangalia mzee wangu hatari, comedy zake zenyewe zinaendaga number 1 on trending.
So kupitia ile pia unachukua chochote kitu kwenye hiyo account.
Comedy. Sasa hiyo mimi hela siwekagi sana kwa muda huu niliko mimi hela, mimi naongea kweli. Kwa muda huu niko mimi nawaza sana nafasi kuliko pesa.
Na kuna kikao changu moja nimekifanya jana usiku mida fulani hivi, nilikuwa nipo kwenye vikao vyangu nikaambiwa hivyo hivyo kwamba yule jamaa ana ngoma nyingi anawachiaga tu watu.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukitaka kufanya kazi na G-Boy, ukipiga simu
Yeah, my brother.
unaona?
Yeah.
Naambiwa ukitaka kufanya kazi na G-Boy afu una mind mwanao huyu.
Tunakusema hapa, bora umekuja. Na tubana tulikuwa tunakusema hapa.
Kila siku anachelewa kwenye interview bwana.
Sikia sasa G-Boy.
Yeah.
Yeah.
Nimeambiwa sasa hivi wewe ukitaka kuandika ngoma na mtu hautaki story tu.
Yeah.
Unaambia tu bwana tumia hiyo milioni afu ndo mnaanza maongezi.
Hiyo milioni nani kaitaja hiyo?
Kaka mimi kwenye kikao changu nimeambiwa ndo nataka nikuulize price zako unalipwaje kwenye kuchora mistari kama hii, kwa sababu imagine mnafanya sana kazi hapa.
Mnaweza mnanipunguzia, kuna watu wanalipaga milioni 3.
Lord Music mimi nimeambiwa ameandika ile ngoma ya Bora ni Enjoy, moja ya goma ambalo ukipita TikTok sijui limeangaliwa na limefanyiwa challenges nyingi, limeangaliwa na watu bilioni sijui, which is ni hela nyingi sana ukija kuzichukua zile za YouTube zaidi ya milioni 70 sijui pale.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Sasa.
Spotify kule inakuwa noma, mnatengeneza mabilioni kwa watu. Nyinyi tukija kukaa hapa tusikie Ndaro au tusikie bwana G-Boy anaumwa, inabidi tupitize bakuli wakati ameandika mistari yenye viewers milioni 84, wakati tunaweza kuchukua hata kwenye ile 84 hatukosi hata 50,000 pale.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli.
Lakini nyinyi mna create idea kubwa zinaingiza pesa kwa watu, lakini nyinyi mnabakia kuwa poverty.
Yeah. Yeah, okay. Shout out kwa my brother Lord Music, pia nimeandika naye poa tu.
Sina, umeona sasa?
Nilikuwa naye pamoja, tumeshirikiana kuandika yenyewe. Sasa mimi siwezi kujua kuhusu Lord Music wala waandishi wengine waliotoka.
Kwako wewe.
Naongelea kwangu. Kwangu mimi narudia kusema siku, yani I don't know, sijui nimezaliwaje, ndio nilivyo, siko kwenye kuiweka hiyo era mbele ya uandishi. Mimi sihitaji kuwa mwandishi kwenye haya maisha. Mimi natengeneza mazingira ya kuja kuwa artist. Kwa hiyo natumia namna ya kuishi vizuri na watu, kuwapa nyimbo, lakini kikubwa ni kwamba hizo nyimbo hata nisipowapa waimbaji, mimi koo langu siwezi kuziimba.
Auoni kama ni advantage watu wanaitumia kama kivuli cha kupata hit song alafu wanaenda wanapata kipato?
Sasa hata nisipowapa nikabaki nayo ndani inakuwa nini kuliko kupata hiyo milioni 3, milioni 5.
So uko tayari kujitolea endapo ikitokea tu hivyo unaona bless tu, ila usinufaike na chochote?
No, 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 no. Yani maana yangu ni kwamba kipindi hichi ambacho naenda kupata nafasi, hawezi mtu akaja kwangu.
Si amesema hapa, akasema kwamba sasa hivi utaratibu utabadilika kwa sababu ameona utakuwa biashara.
Yes, lazima ubadilike kwa sababu mimi nilikuwa nataka natafuta nafasi, nafasi inakuja kama hivi tuko trend kila
Ehe.
Tunarudi
sehemu. Yeah.
Sawa, sawa.
kwenye point kwamba sasa hivi sasa mimi ndo Pure Magic nataka nipate mkono wako kwenye maandishi.
Yeah.
Natakiwa nilipe kiasi gani?
Sasa hiyo pesa mimi inategemeana na kila mtu anayekuja kwangu na kuangalia jinsi ulivyo na pesa zako na ukubwa wako na mazingira yako.
Yeah. All right.
Mimi nimewahi naandikia watu bure pia.
Sawa.
Yes, kwa sababu
All right. Umewaandikia watu bure, magoma ametoka makali kama hivyo, poa tu linaenda, ushanielewa eh?
yeah.
Wao wakiona kazi zao zinaenda ambazo wewe umewaandikia, waga wanarudi kutoa shukrani maybe, sikiza G-Boy, sawa wewe hutaki pesa, ila chukua ndinga ili kaendeshe, ili uandikie nyimbo zako, sio kwenye bodaboda tena, andikia kwenye gari, ushanielewa? Huwa wanarudi kutoa shukrani kama hizo.
Sasa mimi naweza nikaa no, mimi naweza nikaa muwazi kwenye maisha ya ukweli kabisa kibongo bongo.
Tuwaseme hapa live loud and clear.
Sitaki kuleta hizo story ambazo hata msikilizaji sasa hivi akinisikiza ataona kama naongopa. Haiwezi eti msanii yoyote hapa hata umpe iti gani akarudi kukupa gari. Na hata hizo gari zinazotokeaga inawezekana watu wanapewaga, wanajuaga kwa mikataba yao, hata hao madaile. Kuna watu sio shapewaga magari na watu, lakini na imani sivyo kwenye makubaliano ambayo sisi tunaona kwa macho.
Lakini shtukizo wamepewa.
Lakini mimi ni watu washai kurudi kwa shukrani kama Jide. Jide mimi ashai kunilipa mara ya pili Session Studio. Kaniita, bwana njoo leo ule chakula pale, kumbe kani surprise, kanipa bahasha nzito kabisa kwamba bwana mambo matano mdogo wangu hii at least na nini. Sio yeye, watu wote Nandi, kila mtu mimi naishi nao vizuri. Ubaya au uzuri ni kwamba mimi kila ninachofanya kitu na mtu nakuwa nimekubaliana naye kwa makubaliano yoyote yale, hata kama atasema bwana sikiliza, mimi nachukua kofia ya Rich Msafi, hii ndo malipo na nikalizika.
Wow.
Hiyo sio kesi, sio tatizo, si ni mimi nimekubali hapo, nimelizika. Lakini ki 100% asilimia bado system sio nzuri.
Huwa warudi. All right.
System kwa sababu mtu kama nje, mtu mwandishi kama mimi sasa hivi sijui ningekuwa naongelea wapi. Yes, kiukweli kabisa kwa talent niko nayo.
Milionea, pande boda boda.
Kwa sababu sasa hivi mimi naongea niko na mwanangu Lord Music, kama unasikiliza sasa hivi atajua, lakini Tanzania hii nafikiri mimi ndio songwriter number 1 kwa sababu hata Sho Madjozi ametoka South Africa round ya kwanza kaja kaomba mwandishi, nikaitwa mimi nikamfanyia nyimbo mbili. Na Sho Madjozi nafikiri hazijatoka zote.
Ipi na ipi? All right.
Yeah, Sho Madjozi hapana, hapana, hapana.
Sisi tukajua John Cena pengine.
Ni kipindi hichi miezi hapa, hizi hapa.
Hivi karibuni. Yeah.
Kwa hiyo amekuja mara ya kwanza nimemtengenezea nyimbo mbili na ndo msanii pekee ambaye amewahi kunilipa vizuri tangia nianze kuandikia watu.
Asa sio majozi?
Akaondoka, kaja kurudi ndani ya pili, kaenda kwa producer mwingine, akamwambia pia nitafutie mwandishi namba moja atazaje kuniandika, nikaitwa tena mimi.
Wow. Wonderful.
Ndo akashangaa tena anakuja huyo, basi huwa nikaua tena mawili.
Safi.
Umeshaona? Kwa hiyo
Na ukiwa unamwandikia mtu ngoma unakuwa unamfikiria ama unaandika tu atakayetokea ndo huyo huyo?
yes, yani bwana kwanza bwana umejuaje hicho kitu? Mimi ukisikiza nyimbo nimemwandikia Nandi, asipokuambia mimi nimeandika, utajua ni yeye kaandika. Ukisikiza mambo matano ya Jide, asipokuambia mimi nimeandika maneno yake na melody na sound, utajua ni yeye kaandika.
Kweli.
Yami anapendaga kiuno kanipa mama. Unajua kabisa hichi ni kitu cha kijana, yuko katika ujana wa kiuno kanipa mama, ni yeye kaandika. Ukimsikiliza Mimi Mars namfuata kabisa kwenye na aina yake, anafanya muziki wa international. Umeona? Po nini ile ila kwenye haya mambo ya malavi mwenzenu nisha give up.
Give up.
Oh, give up.
Yeah.
Sikiza madude yote na darasa na nani, si ndivyo?
Na darasa pale. Yeah.
Zile ma international manini. Sikiza Maua Sama kwenye ile verse, Maua Sama anavyoimba na Nandi, utamsikia huyu ni Maua Sama. Kwa hiyo mimi sasa hivi ukiniletea Dogo Janja, utaimba kama Dogo Janja.
All right.
Ukiniletea nani tutolee mfano yoyote. Joli
Bana, hii ni time ya hip hop, tunazungumza hapa.
Yeah. Bob Marley, sorry, Bob Marley. Marehemu.
Moja kati ya washikaji ambao wanafanya muziki wa hip hop na wana heshima kubwa sana kwenye kiwanda hiki ni Farid Kubanda. Kwenye interview zake mara nyingi amekuwa akikutaja sana wewe, si tu kwenye uandishi, hata flow. Umetuambia mara mwisho haujaimba, haujarap muda mrefu. Kwa mara ya kwanza unasikia kauli kama ya Farid Kubanda anazungumzia namna ambavyo wewe una sifa zako kwenye hiki kiwanda na unahitaji watu wa ku-recognize. Ilikupa picha gani na ni kitu gani ambacho kilifanyika? Kuna chochote ambacho kiliendelea baina yako wewe na yeye au iliishia tu ile kwamba kukupa sifa basi?
Bwana, kwanza katika mtu mimi namshukuru ni Faridi. I say, yani yule mzee amenisaidia yani kwenye safari yangu ya muziki, yeye yupo pale kwa sababu unakumbuka ile ma open mic yale. Si tulikuwa tunaenda vijana wengi. Kwa hiyo mimi kila nilikuwa nikienda pale naimba, afu muda wa kuondoka yeye anaondoka na gari, anaona mimi nimekaa pale nje na sister yangu. Watu wote wanaondoka, mimi niko. Kwa hiyo kuna siku akaniuliza, "Wewe vipi? Kwani unaenda wapi?" Nikamwambia, bwana mimi nasubiri madaladala hapo mpaka mida saa 11. Kwa hiyo naweza nikakaa kwanza ile saa 9, saa 10 nasubiri kwa sababu sina nauli hata ya kurudi maskani kwa kipindi hiyo. Kwa jamaa ndo akastuka, mbona usemi? Kwa hiyo imagine mimi kila nilikuwa nikienda open mic nadhani ndo mtu pekee nilikuwa nalipwa nauli ya kurudi nyumbani. Alafu hiyo nauli kwangu mimi ilikuwa sio nauli, ilikuwa ni wiki nzima mimi naendesha maisha yangu na hiyo nauli ananipa Fid Q.
Thank you.
Kwa hiyo kila Alhamisi nilikuwa nikienda pale ni kama kazi yangu. Yeye alikuwa anajua ananipa nauli, lakini mimi ilikuwa ni kama kazi yangu ile ambayo nikienda najua Faridi hichi kitu anachonipa, nakula, naeka vocha, nafanya mambo yangu, nafanya nauli na naenda. Kwa hiyo ni brother ambaye Ana support vijana na upendo na nini, yani mtu ambaye sijui nisemeje, na ndo mtu wa kwanza kabisa kuanzisha safari yangu kwa watu wakubwa. Yeye ndo wa kwanza kuanzisha safari yangu kwenye mziki.
So tukiambia tunataja wawili sasa hivi ambao wamebeba maisha yako ya muziki kwa ujumla, unawataja nani na nani?
Yes. Hiyo wawili hiyo, hiyo wawili hiyo. Hiyo wawili, hiyo wawili nitaisema tu kwa sababu itabidi niiseme kwa sababu niko hapa East Africa.
Hayo ni mambo mawili, sio matano.
Nanyooka yeye. Nikimtoa Fidi hapo nitamweka mzee wangu Darasa. Kwa sababu hata watu wote nawaandikia nyimbo, mimi sikuwa na hii talent. Mimi nimeenda kwa Darasa nikiwa pure rapper. Muona nikiwa pure rapper na nini, lakini akawa anani shape like muziki hauna mpaka wa kusema tu uta rap na nini. Kuna aina unaweza uka rap lakini uka rap kwa beat hizi ukafanya hivi. Kwa hiyo yule anaitwa Darasa sio imekuja kwa bahati mbaya, mimi nilikuwa shuleni pale.
Au kwa anajifunza
Yes, nilikuwa shuleni nimekaa 3 years na my brother hajanifundisha tu muziki, amenifundisha hata kuishi sasa hivi na Lichi Msafi, tunaheshimiana.
jinsi ya kuishi na vijana.
Yes, kwa hiyo
Bana, tuko na Ndaro pia, eh? Mmoja kati ya wanetu ambao wana story nyingi sana. Yaani ukimwona tu Ndaro unajua tayari ni story. Sio, unanielewa?
Yeah.
Bana, anakuaje mzee wangu?
By the way, mlikuwa mjue, unajua Ndaro pia alikuwa ni rapper. Mambo ya uchekeshaji nayo ujue ukiendekeza sana watu hata ukichana unaona sema jamaa huyu jamaa anachekesha huyu.
Yeah. Huyu jamaa anachekesha. Yeah.
Mnajificha kwenye kivuli cha uchekeshaji ili kaka mkitoa ngoma mbaya tusiseme. Tuseme alikuwa anachekesha.
Yaani unamzungumzia nani? Wewe ataje kwa majina bwana.
Rapandalo.
Mimi kwani nishakutoa nyimbo mbaya mimi?
Mimi ile ya kwako ile inaitwaje ile?
Ipi?
Kuna ile mlishutia kwenye kidaraja hivi.
Ipi?
Ile mlishutia kwenye kidaraja hivi.
Au basi?
Si ndio? Ile nyingine.
Ipi?
Achana au basi. Ulishutia kwenye kidaraja hivi.
Inaitwaje?
Sijui inaitwaje ile ngoma yako. Kwenye kidaraja hivi chimbo, sijui ile ni Tandale, sijui ni Kigoma ile.
Sio ulivyo muongo. Hebu acha uongo bwana, mimi nikitoa ngoma ni hiti.
Bwana vipi?
Shwari kama kawa.
Uko poa? Kakaangu, nataka uongee kwa maneno matatu kuhusiana na muziki wa hip hop. Nyi huwa mnafanya challenge sana. Naonaga mtu akitoa ngoma anakupa hiyo bwana Ndaro nipushie hii. Wasanii wa hip hop wanatafuta kwa wingi hivyo wakitaka kufanya ma challenge, au ni nyinyi tu waga mnajitolea? Ndio tunaonaga wanaupushigi kwa kupitia nyinyi hapo ambao mmeenda sana influencers. Tunaona labda kina Joh Makini ndo at least mnazungumza nao lugha moja.
Yeah.
Halijawahi kutokea madili labda kina Nikimbishi, bwana Ndaro nipushie dude langu hili hapa.
Sasa hiyo vitu vya wanamuziki ungeuliza wanamuziki ndugu yangu. Ila ukija kwenye masuala ya kupromo labda vitu vya wasanii. Mimi niseme mimi sio promoter. Yaani kwamba kazi yangu yani kupromo nyimbo za wasanii au kuandaa sima tamasha ya wasanii, no. Kwa hiyo hata inavyotokea labda mimi nimepromo kitu cha msanii, mara nyingi huwa ni kitu ambacho nimekipenda mimi, either kimeingia kwenye content yangu au kimenivutia mimi binafsi. Yaani mimi ninapofanya siambiwi na mtu, yani kwamba fanya hivi. Either ikitokea labda mimi nimekipenda kitu alafu na mtu akaniambia, yani unajua ile ananiomba ile huu, sababu nikisema mtu anifuate tufanye kibiashara tutashindwana tu, kwa sababu kuna namna nitaweza nikamwambia akaona mbona udogo kama analinga. Susha nipata nilichokwambia. Kwa hiyo mimi mara nyingi naweza kusema unikuti kwenye hizo kwa sababu hazingii labda kwenye content zangu ambazo mimi nazifanya. Kwa hiyo nyimbo nyingi ambazo mimi nazifanyia promo, so kila nyimbo nimeambiwa.
So manake ngoma nyingi ambazo unazifanyia wewe ni unakuwa unafanyaga for love tu na sio kwamba msanii kakucheki.
Yeah. Yeah, yani kuna nyimbo nimeipenda tu kwa sababu inaingia kwenye content yangu nafanya.
Kifupi haufaidiki na chochote kwenye malipo na nini ya kibiashara.
Kibiashara kwako wewe haujaona kama inaweza kuwa ni fursa labda wa kusema kwamba aka utaratibu mtu akitaka nimpushie dude lake aweke hela?
Sitamani sana biashara yangu mimi iwe huko. Yeah, mimi biashara yangu sababu haitakuwa biashara kubwa kivile. Mimi biashara yangu sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi naitumia hiyo kama kutengeneza tu fan base. Kitu nimekipenda kinaingia kwenye content yangu, na content yangu labda mimi naweza kufanya inahitaji sehemu pale kuna club, labda watu wanaruka muziki, huo muziki nitakiwa uwe design fun. Alafu kuna kitu ambacho kina hit labda nimekipenda na kipachika pale, hiyo nao ni
Na nimeona sasa hivi unaenda kama wewe ndo Pablo. Sasa watu akisikia Pablo anajua Ndaro.
ile ngoma nilivaaga sana mpaka nikiingia club, nikiingia tunasikia tu Pablo. Siku moja nimekutana na nani Pablo mwenyewe. Tulikuwa wapi Tabata huko. Nimeingia hivi naye afika paka akaniambia wewe mjinga unachukua jina langu hivi.
Oya.
Nikamwambia tulia, hajamaliza tu ikapigwa kule Pablo, nikanyosha na mkono.
Bana, hivi umezungumza unafanya vitu kwa love, yani mpaka watu wakuone sehemu unafanya challenge na vitu kama hivyo ni just for the love.
Ukapunga.
Na ile pia mi ya mwanetu Whozu ulifanya kwa ajili ya love, eh?
Me. Content.
Yeah, ile ilikuwa ni content pia.
Yeah.
Sasa kwenye mi ya Whozu kwako imeingia kwenye content yako gani?
Yaani mimi ya Whozu ni sio kwamba ilikuwa kwenye content, kwa sababu napozungumzia content, yani kwamba imeingia kwenye content ni kwamba naifanya baada ya kutoka, nimeisikia ikanivutia nikafanya, sio unaelewa. Ila mi ya Whozu ni content tuliandaa mapema.
Wewe na Whozu.
Alikuja na wazo akasema bana mimi nina idea iwe hivi iwe hivi, nikaona kwa sababu ni kitu imekaje kusupport kazi yake, why not? Tukakifanya tu. Kwa hiyo ilikuwa ni content ya.
Alright.
Mimi nataka tuongee kitu kimoja Ndaro. Tuvae viatu vya Whozu. Wewe hapo ndo uwe ex wa Tunda. Alafu mcheki Whozu ukashuti naye clip. Yaani wewe binafsi, yani tuseme ule Whozu uwe nao ndo wewe hapo. Binafsi yako wewe ungeweza?
Yaani mimi in case ni swala ambalo linanipush mimi nafanya. Haliathiri uhai. Halivunji sheria za nchi bro, mimi nafanya. Wallahi nakwambia. Yaani in case kwamba inanifaidisha mimi, inanufaisha mimi, nafanya, sikudanganya.
Haujawaza kama, kwa sababu nikipita mitandaoni wanahisi kama sema Ndaro na Whozu love yao ni wana pretend, sio love ile ya uhalisia kabisa. Ni love fulani ambayo kwa sababu tu inabidi tufanye isionekane kuna noma. Hata wewe wakati Whozu anaanza kukucheck kwa ajili ya kufanya hiko kitu, haukufikiria kwamba washikaji zangu mimi nitaonekanaje yani?
Au kushtuka kweli?
Unajua zile, yani mimi nitaonekanaje hivyo?
Yeah.
Tuongelee hiyo, yani inaonekana kama love yenu inaonekana kama ya unafiki kwamba oya mimi binafsi inawezekana kweli mtu akafanya kitu kama hiki.
Sasa mimi changamoto yangu kubwa na tabia ya kuanza kuwaza positive kabla ya negative. Sio, unaelewa? Ya mimi nikiona kitu nawaza ila ikitaenda, siwazi kwamba watanizungumzia nini. Na hii ndio changamoto yangu kubwa. That's why I volunteer idea moja kwa moja mimi nikawaza kweli itapush, itaondoka. Sikuwaza watu watawaza nini. Basi itakuwa labda changamoto ndio iko hapo. Kwa hata kuwaza kwamba labda inakuwa labda ni fake love si nini. Mimi sijawaza hivyo vitu kabisa. Mimi najua ni mwana fresh. Na ingekuwa ni fake mimi ningeona.
Ndio.
Ningeona kwa sababu
Kwa mwanzo pale, kwa sababu Whozu anasema alianza kukucheki wewe, hakuanza kumcheki Tunda kwanza, kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa akaanza kukucheki wewe. Kwa maana yake wewe ndio ukamfikishia wazo Tunda. Nipe hiyo moment wakati unamfuata Tunda kusema bwana, baba mtoto wako anataka tuje tushoot clip.
Tukafanya jambo.
Mbona ilikuwa easy kwa sababu hata yeye yani haitaki easy. Sababu Tunda mwenyewe naweza sema tumefanana akili. Yeye mwenyewe kama ni swala linahusu kupush kitu cha mtu.
Anapiga? Si anajua tupo kwenye interview sasa hivi. Tunda anapiga?
Sio mnafiki huyu. Yes, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa shajua ni jambo limekaa kwa ajili ya kusupport kitu cha baba mzazi mwenzake, yani mzazi mwenzake, si unaelewa hiyo. Na sio mbaya. Tena mimi yeye alikuwa na wasiwasi kuhisi kama litaniboa mimi. Ila kuonekana mimi nipo honest kwamba it's okay. Akaona hamna noma, basi kama wewe uko fresh basi hamna shida. Tukapiga, yani kila mtu alikuwa clear tena, yani nasema ni kitu ambacho yani akijapitia ugumu wowote kama mnavyofikiria nyie.
Mlipiga take ngapi ile?
Moja.
Ah, moja tu.
Bana, yeah.
Alright, hivi Ndaro, ni rahisi kiasi gani Lola kukuita baba? Kwanza anakuita baba?
Nani?
Lola.
Sana baba yake jamani, atanitaje mimi baba?
Wewe anakuita nani?
Uncle.
Alright. And how unajisikiaje?
Vizuri kwa sababu baba, uncle, kaka, hizo ni nickname tu zimetengenezwa na watu. Sio, unaelewa? Yaani vitu vilitengenezwa tu kwamba mnaonaje huyu aitwe baba? Mnaonaje huyu? Watu walikaa wakawaza.
Noma. Yeah, bana.
Mnaonaje huyu kama okay, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, amezaliwa pamoja, basi waitane kaka. Yaani vitu tu wakawa tukawaza. Lakini love, upendo huwa kwenye moyo na kwenye matendo ambayo mtu anakufanyia. Sio, unaelewa? Mtu unaweza kuwa unamuita baba lakini anayekufanyia matendo ya kibaba ni kaka yako. Sio, unaelewa? Mtu unaweza kuwa ni blaza wako kabisa, lakini vitu ambavyo vinakwafanyia, anavyokufanyia sio vya upendo kama anavyokufanyia mwanao. Ndio unaona mbona huyu ndo kama kaka, afu huyu kaka ndo kama mtu baki, yani kwa unaelewa? Kwa hiyo uhalisia unabaki kwenye upendo na wa mtu binafsi kwenye matendo mnayofanya, ila mambo ya kaka dada ni vitu tu vilitengenezwa.
Yeah, sure. Nickname tu.
Yes.
Bana tuko na Upendo hapa eh. Time yake hii hapa kwa sababu
Hayo manini?
Hayo ndo yanafanyaga vijana wangu kina Piwa wanawaita mademu zao.
kwamba
Nitakupigia mama. Binti anagharamia kila kitu kaka.
sio kwa hizi sifa ambazo watu wanaambiwa kwamba haupendwi. Ni noma.
Hivi Ndaro, kwani uliacha kuchora wakati ni kipaji ambacho kingekuingizia pesa sana?
Yeah.
Maana mshikaji hapa katuambia kwamba wewe ni mchoraji mzuri na mara ya kwanza kufanya mawasiliano naye ilikuwa umemchora yeye.
Jibu ametusanua hapa.
Kwenye masuala ya kuchora sijaacha.
Yeah, yani kuna tofauti kati ya kuacha na kupunguza baadhi ya vitu kwanza.
All right.
Yes, mimi sijaacha ila kuna baadhi ya vitu unajua unavyokuwa unakuwa kuna baadhi ya vitu unavipunguza. Wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya lakini unavyokuwa unazidi kugrow unavipunguza, sio kama unaviacha. Ni kutokana na nini? Kulingana labda na muda unavyokuwa una fix, unavyo tunaingiliana vinakuwa vingi. Alafu sio swala la kuchora ni kitu ambacho kina take time sana. Nikikaa kuchora inabidi hata labda wiki nzima naipoteza kwa ajili ya kucreate kitu tukitoke clear. Sio ushanipata?
All right.
Sasa hiyo wiki nzima kwa nikae nachora, alafu na muda wa kushoot nini, alafu hicho kitu nachokichora sio kwamba ndo kina biashara kivile kibongo bongo, normal sana, ni biashara yake ni ya kawaida sana.
Yeah. All right.
Kwa hiyo nikaona bora nipunguze hivi vitu ambavyo biashara yake bado ndogo, nipambane na vyenye biashara kubwa hivi, tujitengeneze kinamna. Siku vikikua na hivi nitakiongezea tena na hiki hapa niendelee nacho kama kawaida.
Kwa sababu ujuzi haupotei.
Yes.
Ukikaa na TX Dula, huwa anakushauri kitu gani kuhusiana na wewe na Tunda?
Ah, huwa siongelei masuala mimi na Tunda. Yaani nikaa na wanangu simuongeleagi Tunda kabisa.
Kwa nini?
Naongelea kitu kilichopo muda huo. Yaani unajua mimi napenda tuongee kitu kilichopo muda huo. Asa
Nadhani hata mimi hamna siku tumewe.
wewe tushe kuongea swala Tunda. Hakuna.
Jiboy
All right.
Hakuna. Wallahi nakwambia.
anajaribu kulinda ya ndani. Mambo sio mengi.
Yaani mimi unajua mimi yaani sipo, yaani niko nje na nyumbani. Hata nyinyi hapa ni kwa sababu mmeniuliza. Huwezi kusema nakaa sema Tunda no. Yaani simuongelei kabisa kwa sababu ningekuwa ni mtu ambaye labda tunatengeneza kitu fulani, tunatengeneza kiki, tunatengeneza kitu fulani, basi ndio ningekuwa nafikiri ningekuwa mstari wa mbele kumuelezea sana.
So tunajua kwa nini tunakuuliza, kwa sababu umemuingiza kwenye content zako. Sasa hivi unajiita Tundaro.
Tundaro sio kwamba ni content, ni jina, ni muunganiko wa Tunda na Ndaro, ikatokea jina la Tundaro.
Liko kwenye content zako.
So
Na hiyo watu ndio wameikomalia tu. Sisi tuitengeneza siku tumeenda kwenye, ilikuwa kwenye interview kwenye media fulani, tukatia ua letu likaandikwa pale Tundaro. Sio ushanipata?
Yeah, sure.
Limeandikwa vile, tumeenda kwenye interview, watu ndio wakalibeba kama lilivyo. Kwa hiyo wamelizoea tu kama lilivyo, ila sio kwamba nimetarget kwamba wewe kwenye content zangu, no. Kuna sometimes anaingia ila sio kwamba namuingiza kama content, namuingiza kama familia, kama unavyokajishoot na mpenzi wako, ukajishoot na mtoto wako, ukajishoot na Rich, ukajishoot na mwana hapa, vitu kama hivyo, unaona?
Na Rich. Yeah.
Kwa hiyo ameingia kwenye lifestyle yako, sio kwenye content. Lakini anapokuja kwenye content serious za kuchekesha huwezi kumkuta Tunda.
All right.
Bara Jiboy, tuzungumzie project letu ile.
Inabidi watu wasikilize ngoma, tuondoke tuwaache.
Yeah. Yeah. Watu watusepe, alafu mambo yawe mengi zaidi.
Sema hivi, ile siku ulopost ulisema maisha yanabadilika sana. Yaani sasa hivi na mimi naenda kama baba wa kambo.
Lini nimepost hiyo?
Kwa hiyo unaenda ulipost ulisema yani hamna hamna, sasa hivi na mimi nimekuwa baba wa kambo na umri huu.
Ah, sema Kinyamwezi tu.
Uko proud sana kuwa baba wa kambo fulani chipukizi.
Ya sana.
Maneno mawili ambayo ungemwambia mtoto wako ambaye anaenda kama wewe ndo babake wa kambo, akikua atakuja kumuonyeshaga pale. Unajua maisha au nyinyi mtaachana?
Hatuachani.
Ehe, tuje tumuonyeshe kwamba babako wa kambo ulipokuwa mtoto alieleza haya.
Huyu hapa.
Mimi namkubali sana. Namkubali sababu dogo yuko real. Unajua mtoto tofauti na mtu mzima, mtoto huwa yuko real. Kama hakutaki hakutaki.
Si ndio?
Akupendi akupendi, anakupenda anakupenda. Sasa mtoto mdogo akikuonyesha upendo, basi ujue kabisa huyo ni real from the heart, hawezi kupretend. Sababu huyo dogo ni ambaye kama kitu hajakipenda unasikia mama kitoe nje, yani unajua yuko real hivi. Kwa hiyo dogo ananikubali namkubali, kwa ule upendo unajua ni from the heart kabisa.
Sema nasikia hata saundi zako ulianzia upande wa dogo.
Ah wewe.
Biskuti zilikuwa nyingi. Akawa anakutaja taja.
Kati ya mimi na dogo aliyemkuta mwenzake ndani, dogo ndo alikuta ndani.
Bana Jiboy.
Pure, mbona kama mnampendelea sana Ndaro tangia kaingia?
Ah no. Bana tuko na Jiboy pia.
Mmenisahau. Ndaro anasema kwamba yeye alifanya kile anachofanya kunisupport, lakini support yenu sasa Ndaro mnanitupa.
Yeah. Unajua moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni kwamba mna combination kali sana.
Sasa
Kwenye swala la promotion, tukizungumzia kazi yenu hii mpya, kuna namna kama simu zinakuwa nyingi sana. Yaani Ndaro inakuwaje hiyo? Sio kama unanielewa.
simu zinakuwa nyingi.
Hujanielewa? Yaani simu zimekuwa nyingi sana. Mfano kama Ndaro amekuwa na majukumu kibao na nini, na wewe pia unakuwa na issue zako kwenye swala la kuunganisha nguvu ya kufanya promotion inakuwaje?
Yes. Bana. Bwana uko sawa bwana, ndugu yangu. Hii kauli si niongee mara ngapi? Ila mnisamee tu kwa sababu mimi ni mtu wa hayo maua. Baba mimi baba hapa nimetoa maua, nimetoa shamba, wewe nakupa msitu. Inabidi tu nitoe msitu. Bana, hii pia naiongea. Ujue leo tutaweza tukawa hapa, kesho nikaondoka hapo, hata sipogo tu hata kesho. Kwa hiyo lazima nimwambie ndugu yangu, kwa mtu ambaye sikukosea kufanya naye hichi kitu nimeenda kufanya sasa hivi ni Ndaro, kwa sababu kwanza amekivaa kuliko mimi nimekivaa. Imagine anaweza kaamka asubuhi, wewe kuna kitu fulani hujafanya vipi? Yaani mimi ndo nilimfuata kumtengenezea kitu, lakini ni mchizi ambaye kuna siku niliongea nikasema nilihisi yako na hiyo love ambayo naiwaza na imagine, lakini ni kipindi nimekuja kukutana naye nimeona imekuwa ni kubwa kuliko hata sijui watu wanamchukuliaje. Nilikuwa natamani kila mwananchi Ambaye ananisikia hapa ange feel the way huyu jamaa yuko. Yani mtu mmoja poa sana, achana na comedy zake, achana nini. Ni mtu ana upendo sana.
Yeah.
Amevaa hichi kitu kama chake. Kila unachokiona hapa mimi sikifanyi peke yangu, nakifanya na Ndaro.
Yeah. Bana yes, tulitambulisha dude letu afu tulisikiliza kwa sababu ni time ya hip hop washikaji zetu.
Yeah.
Tulia live na nini. Of course japokuwa Ndaro amerap pale, msikia michano miwili mitatu nini tuisikie afu the party master DJ Sama TZ atafuata right now.